Ya kuinuka ikiwapita, sema sio mimi. Amen. Nimeona watu wengi walikuja Mombasa kama mji wao wa kwanza, na leo hii wanazeekea Mombasa. Ukiwauliza Mombasa imekuzalishia nini, hawana la kujivunia. Kuna watu hapa Shanzu, tangia waingie Shanzu, maisha yao ni yale yale ya Shanzu, hawana chochote cha kujivunia. Bora wamekula, wamelala, wameamka, wameoga, wamejipamba siku baada ya siku, na wanasema kwamba nimemuona Mungu. Hapana, wale waliomuona Mungu na watakaomuona Mungu ni wale watakaoweza kushuhudia neema ya kuinuka kila majira. Sema amen. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, niingize kwa majira ya kuinuka msimu huu. Ee Bwana, majira yangu ya kuinuka, yeyote anayeyapinga, ee Bwana muondoe. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Isaya anasema namna gani? Tunaanza na Isaya. Ninakuandaa kwamba Mungu ni Mungu wa kutuinua. Isaya 55 mstari wa 8. Anasemaje Isaya? Nabii Isaya anasema nini? Aliye na Biblia unaweza patia mchungaji microphone. Isaiah 55 verse number 8. We are starting just a preparation. This is day one. Can you read? Take microphone. Isaiah 51, 55 verse number 8, 9.
Isaiah 55 verse number 8.
What does it say?
Biblia inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Asema Bwana, mawazo yangu sio mawazo yenu. Mawazo yangu kwenu kama maaskofu sio mawazo ya Mungu. Mawazo ya Mungu juu yangu kama kuhani sio mawazo yangu. Mimi kama kuhani nataka tu nione watu wamekuja kanisa, watu wamejaa, nasikia raha. Lakini mawazo ya Mungu kwangu ni kwamba nitakana nifungue kanisa lingine, nifungue kanisa, nifungue kanisa. So kwa sababu sisi ni wanadamu, tuna damu na nyama na mifupa, na daima mwanadamu aliye na damu ni dhaifu. So kile unachojua ndio wanadamu wengi huwa wanataka kufa nacho. Endelea, inasemaje?
9 inasema, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana
Ehe. Kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi,
kuliko nchi, kadhalika njia zangu si juu sana
kadhalika njia zangu ziko juu sana. Amen.
kuliko njia zenu.
Huyo ndio Mungu tunamtumikia. Njia za Bwana ziko juu sana. Kumaanisha anapotuona Mungu anatuona kuna barabara takana tuwe, lakini hatujafika pale kwa ile barabara. Kuna barabara ambayo takana uwe kibiashara, kuna barabara takana uwe kihuduma. Yaani kuna kiwango ambacho Mungu anataka tuingie. Sema amina.
Amen.
Zaidi ya kukaa tu Kenya, zaidi ya kuitwa tu Mkenya, kuna viwango ambavyo Mungu anataka tuingie, na hatuwezi ingia mpaka tuinue. Sema amina.
Amen.
Lazima Mungu atuinue. Geukia jirani mwambie lazima Mungu atuinue. So encountering the upliftment of God, it begins by God himself. It is God who say, my ways are not like your ways. Njia zangu mimi Mungu wako si kama njia zako. Najua wewe ukishapata hela kidogo unaona wewe ndio tajiri. Kumbe Mungu anataka wewe nawe kwa hela zako kidogo hizo akufanye ulee matajiri wengine. Lakini kwa sababu ya kukosa ufahamu, kuna watu wengi wamekufa kwa kiwango kimoja. Majira haya na muda wote tutakuwa hapa, sisi hatutakufa na jambo moja. Sema amina.
Amen.
Hatutakuwa watu wa kufanya tu kibarua tangia uingie Mombasa, tangia uingie Likoni, wewe ni kibarua tu kabisa. Ukifutwa hii unatafuta hii, ukifuta hii unatafuta hii. Sema nakataa hiyo tabia.
Nakataa hiyo tabia.
Hatutakuwa watu ambao tunakufa tu kuna kitu kimoja, kwa sababu Mungu wetu lengo lake ni kutuinua.
Amen.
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 Mungu wetu lengo lake ni kukutana na sisi wakati tumechanganyikiwa, na tukumbuke mipango zake miema, baadaye turudi Pale ambako anataka turudi na tuanze kutarajia neema ya kuinuka. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Kwa hivyo ninaona Mungu akiinua vijana wadogo. Ile laana ambayo babu zetu walikuwa nayo, eti mpaka babu azeeke ndiye anunue gari, hiyo laana inatoka ndani. Sema amina.
Amen.
Baadhi yetu tumeteseka kwa sababu wazazi wetu walikataa kuinuliwa na Mungu. Vile waliona wako na shamba eka moja, wakawa wanakaa na kuzubaa, wakasema sasa mimi ni tajiri. Mzee akakaa miaka 10, miaka 20, miaka 30 na shamba yake eka moja haiongezeki. Value yake haiongezeki. Hata kama inaongezeka, shamba lile haliongezeki, maana anazaa watoto, anazaa watoto, na tukazaliwa. Na tulilelewa na wazee ambao waliamini kwamba wao wakati wana uzee sana ndio waitwe matajiri sana, na walikufa bila chochote. Kwa sababu gani? Walimpuuza Mungu. Majira yamekuja, sisi hatutampuuza Mungu. Sema amen.
Amen.
Naomba Mungu akusaidie ukuwe makini sana, tukatae kumpuuza Mungu. Katika revival hii kuna vitu naenda kujifunza, na njia moja ambayo tutatamani watu wafuate ni kusikia sauti ya Mungu. Maana lazima tusikie sauti ya Mungu ndiposa tupokee kuinuliwa kwake. Sema amina. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo vitu 14 ambavyo tutakuwa tunaangalia wiki hili ili uweze kupokea kuinuliwa kwa Bwana. Uwe mtoto, uwe kijana, uwe mzee, Mungu ana lengo la kutuinua. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo tutakuwa tunaangalia, na leo hii naanza na jambo la kwanza. Mtu yeyote ambaye anataka kuinuliwa na Mungu, mtu yeyote ni lazima namba 1 athibitishe maisha yake ya maombi. You need to establish a strong prayer life. That is point number 1. Amen. Ili uinuliwe na Mungu, tunaanza number 1. You must establish a prayer life that is stronger. Not just praying. Leo hii ukiuliza watu naomba, sema naomba. Naomba. Lakini wenye nakuambia naomba ndio wanalia ndoa zinasumbua. Wenye nakuambia naomba ndio wanalia ninafutwa kazi, nikipata kazi naishi. Wenye nakuambia ninaomba ndio watakwambia pastor, mikosi imenichosha. Siri si kwamba hawaombi. Maisha yao ya maombi hayajadhibitika yakawa yale ambayo ni thabiti. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatafuta yule mtu ambaye anaweza jitolea kuomba kwa sababu ya familia yao. Mungu anatafuta mtu ambaye anaweza omba kwa sababu ya kazi anayofanya kwa niaba ya wafanyakazi wenzake. Mungu anatafuta kijana ambaye anaweza simama kuomba kwa niaba ya vijana kuokoka hapa Shanzu. Mungu anatafuta kuhani ambaye anaweza omba hapa Shanzu mpaka makanisa yapende revival.
Yes.
Mungu anatafuta kuhani ambaye anaweza omba mpaka wachungaji wawe na lengo la kufanya makesha. Mungu anatafuta mtu anaweza omba mpaka wanabiashara ambao wanafaulu wawe wa Kristo. Sema amen. Ukiangalia values za kanisa hili, value number 4 ni prayer. Sema prayer. Amen. Inaweza andikwa hapa tu prayer, lakini watu wakasoma tu kama prayer na wakakosa kujua asili ya prayer ni nini. Kuna vitu ambavyo haviwezi fanyika kwa maisha yetu mpaka tuwe na mtindo wa maombi. Amen. Yesu alipozaliwa akafika umri wa kumjua Mungu na akakimbia kanisani, akaanza kukaa na wazee. Katika harakati ya kukaa na wazee, akawa anaendelea kupenda kupekua pekua Biblia. Na katika harakati hiyo, siku moja wakaenda sherehe na mama yake na baba yake, na baba na mama akaanza kumtafuta Yesu, uko wapi mwana yetu? Wakamtafuta tangia asubuhi, wakampata jioni. Akawaambia wazazi wake, mnasumbuka kwa nini? Mimi niko kwa nyumba ya baba yangu. Amen.
Amen.
Aliposema niko kwa nyumba ya baba yangu, akakaa na wazee ambao walikuwa wanasema basi sisi ndio wenye nyumba hii, Mafarisayo, Masadukayo, wapenda sheria. Na baadaye hawa wapenda sheria wakawa wanaegemea sheria sana, lakini neema ya maombi hawakuwa nayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kwa sababu alikuwa na sheria, baadhi ya sheria zilikuwa nawaambia lazima tutoe ushuru, lazima tupende pesa. Siku moja Yesu akawa anaangalia katika hekalu ambalo yeye alikuwa anajificha, akaomba, akapata wazee wamekaa ndani, wengine wanafanya biashara. Amen.
Amen.
Akachukua nyaunyo, akachukua nini?
Amen.
Yaani wakati fulani ukipenda maombi, mtu akikuzuia maombi, hata unaweza mcharaza nyaunyo. Sema amina.
Amina.
Akachukua nyaunyo.
Yes.
Alipochukua nyaunyo, akaangalia jamaa wanafanya biashara kwa nyumba ya baba yake. Huyo ni Yesu mwana wa Mungu ambaye sisi tunaitwa baada yake Kristo. Kristo. Yaani sisi ni wana wa Kristo. Sema amen. So baba yetu Kristo Masiha mwana wa Mungu akaangalia watu wanafanya biashara.
Amen. Yes.
Na unajua leo hii makanisani watu wanafanya biashara sana. Watu wengi wanafanya biashara.
Yes.
Makanisani hata wachungaji wanafanya biashara. Wamekataa kwenda kutafuta mioyo yenye imepotea.
Yes.
Wamekaa tu pale anaangalia na mshirika gani hajakuja. Alafu anapima ule mshirika ni pastor gani anaendanga kwake. Vile tumefanya evangelism na bishop tumeona maajabu. Tunaenda kufanyia ushirika mahali, kumbe mchungaji mwingine anachunguliaga tu ule mshirika akujagi kanisani. Na ni nani anaingia kwake? Sema hiyo ni biashara.
Biashara.
Eh? Biashara zimejaa. Biashara zimejaa kwa nyumba ya Mungu. Ndio maana magonjwa yamejaa kanisani. Talaka zimejaa. Hatujapata mchungaji anayesimama kwa pengo kwa sababu ya maombi. Tukipata watu ambao wanaomba, hakuna mshirika anaweza toroka kanisani. Sema amen.
Amen. Amen.
Ukitaka kuwa pasta aliye na nguvu, siri ni maombi.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Ukitaka kuwa mwanabiashara aliye na nguvu, siri ni maombi. Sema amen.
Amen.
Ukitaka kuwa mwalimu mzuri wa neno, siri ni maombi. Sema amen.
Amen.
Je, hauelewi? Hata wenda wazimu wanajua maandiko.
Yes.
Hata walevi wanajua maandiko.
Yes.
Mimi natoka area yenye kuna walevi wengi sana. Biblia pasta anakuchallenge tu mpaka ushindwe hata kusoma. Wanakuchallenge. Lakini chenye hawawezi ni maombi.
Maombi.
Hata tumekuwa mahali na wazee wengine anakula miraa. Wanasema huyu ni mtoto wa askofu. Hauwezi tuambia chochote. Lakini ukianza maombi wamekauki. Siri ya kuinuliwa kwa maisha ya Mkristo ni maombi. Sema amen.
Amen.
Maombi ndio siri ya kwanza kuinuliwa kwa boma lenu. Kama kuna kitu unaweza fanya chenye kilishinda ndugu zako, ni nini?
Yes. Maombi.
Tumezaliwa na ndugu wenye wamesoma sana, si ni kweli?
Yes.
Tumezaliwa na mandugu wengine ni matajiri sana, si ni kweli?
Yes.
Lakini shida haziwaachi. Kweli si kweli?
Kweli.
Matatizo hayawachi. Kweli si kweli?
Kweli.
Kwa sababu gani? Shetani aliteka nyara neema ya nini? Maombi. Familia nyingi leo hii zinazama kwa sababu neema ya maombi ilitekwa nyara. Ya? Mnanielewa?
Yes.
Yeyote anataka kuinuliwa, wapendwa, ni maombi. Kwa hivyo kwa hizi siku 21 tutakuwa tunaomba. Sema tutaomba.
Taomba.
Amen.
Amen.
Kwa 21 days tutaomba.
Taomba.
Tutaomba. Na tutaelekezana jinsi ya kuomba. Second Chronicles chapter 7 verse 14. Maombi yanaanzia pale. Second Chronicles chapter 7, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ni ya 7 mstari wa 14. Nasemaje hapo?
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Andiko libarikiwe.
Amen. Ikiwa watu wangu wafanyao namna gani? Waitwao kwa jina langu. Ikiwa watu wangu, hayo ni maandiko. Ikiwa watu wangu waitwao kwa jina langu.
Wakorintho wa pili.
Ikiwa watu wangu, kama Biblia ni yako unaweza underline. If my people who are called by my name. So God has got his people. Not everybody belongs to God.
Yes.
But God has got his people. And his people has got 3 or 4 characteristics. Number 1, they are called by his name. Amen.
Amen.
If you belong to God, you are called by the name of God.
Yes. Amen.
Say amen.
Amen.
In fact, Isaiah said, I've written your name in the palm of my hand.
Hallelujah. So the people of God that are called by the name of God.
Hallelujah. Yes.
Number one, the people of God called by the name of God, if they humble, sema humble. Hallelujah. So siri moja ya kuinuliwa mbele za Bwana ni humbling. Sema amen. If they humble. Amen.
Amen.
If old men will humble, if young men will humble, if little children will humble, if the people called by the name of God will humble.
Yes. Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Now humbling alone is not enough.
Yes.
You get it?
Yes.
Humbling alone is not what?
Enough.
So you can be called by the name of God. Number two, you are not humble. Or you can be called by the name of God, then you are humble. There are people called by the name of God, and then they are humble. And there are others called by the name of God, and they are not humble. Those who are not humble are those who like going for titles. Wale ambao wanapenda title sana. Title na kutishia watu. Kutishia watu, mimi ndio kusema. Mimi ndiye askofu. Mimi ndio mwenyeji. Shanzu ni yetu. Wewe umetokea wapi kama mchungaji mdogo? Some of these people are not humble. How I wish God can raise people who are humble in the land. Amen. May the Lord